Unaweza kupata kiti yako tu. Mungu ni mzuri na tena ni mtamu sana. Amen. Mungu ni mtamu sana na ni mzuri. Haleluya. Unajua jana kuna ndoto niliota na asubuhi Mungu akatusaidia nikakutana na mchungaji mmoja rafiki yangu. Tulipokuwa tunapiga story ndio nikapata ufunuo wa ile ndoto ambayo niliota. Na ili pia nataka niwaambie wapendwa wa Mungu, ndoto ni jambo linatendeka tu wakati mtu amelala. Unaweza ukaichukua kama jambo la kawaida, lakini atukuzwe Mungu, maana unapoibeba kama jambo la kawaida, mwenye maono, mwenye ndoto anaibeba kama kitu cha dhamana sana. Amen. Leo nataka nizungumze juu ya neema. Ambia mtu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tunapuuza jambo hili, lakini nataka nizungumze kidogo juu ya neema. Kuna watu ambao hatungepaswa kuwa watu leo. Amen. Lakini kwa sababu ya neema tuliyopewa tumekuwa watu. Hebu msalimie mtu mwenye kukanda yako, hebu mshike mkono. Na nataka usishike mkono ya mtu umekuja naye. Shika mkono ya mtu hujakuja naye. Na uhakikisha umeshika mtu mkono. Hakikisha umeshika mtu mkono. Ambia huyu mtu umemshika mkono, nataka umuongeleshe. Sawa? Umemshika mtu mkono. Mwambie wewe haingekuwa lazima uishi leo. Lakini kwa sababu ya neema unaishi. Haungefaa kuwa na sura nzuri ambayo uko nayo, lakini uko nayo kwa sababu ya neema. Amen. Mwambie haukufaa kuwa hapa leo, lakini kwa sababu ya neema. Hiyo ndio muhimu sana. Amen. Najua amecheka. Kama hajacheka, hiyo huenda naye kuroga kila siku. Mwenye umemwongelesha amecheka. Kama hajacheka, Sama anasema mwenye amemshika mkono hajacheka. Amen. But all is well. Nataka tusome na mtu katika kitabu cha Genesis chapter number 39 verse number 1 mpaka 4. Genesis chapter number 39 verse number 1 up to 4. Tumefika pale. Nasoma. Wakati huu Yosefu alikuwa amechukuliwa mpaka Misri. Misri aliyeitwa Potifa, aliyekuwa mmoja. Narudia. Wakati huu Yosefu alikuwa amechukuliwa pamoja na Misri aliyeitwa Potifa, aliyekuwa mmojawapo wa maafisa wa Farao mkuu wa ulinzi, akamnunua Yusufu kutoka kwa Ishmaeli waliomleta Misri. Basi alikuwa pamoja na Yosefu, naye akamtawi Yosefu akaishi nyumbani kwa bwana wake Misri. Potifa alipoona kuwa Bwana alikuwa pamoja na Yosefu, kwamba Bwana alimfanikisha kwa kila kitu alichokifanya, Yosefu alipata kibali machoni pa Potifa, akamfanya mhudumu kwake Potifa, akamweka kuwa msimamizi wa nyumba yake, naye akamkabidhi Kuwa mwangalizi wa kila kitu alichokuwa anacho. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya neno hii, asante kwa sababu ya neema hii. Unaposaidia watu wako Bwana, tusaidie pamoja. Siku hii ya leo yawe ni siku yetu yote, kwa kuwa Bwana ninajua naenda kutenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, na mtu aseme amen.
Amen.
Mtu anaweza akasema tu amen kubwa.
Amen.
Sema tu amen kubwa. Unaweza sema amen kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka nizungumze habari kwa dakika chache tu juu ya neema. Maana leo tumepata neema na kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kila mtu ana historia ya huyu mwanaume anaitwa Yosefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine sisi tunaweza tukajidharau, tunaweza tukajiona kwamba sisi hatuna umuhimu wowote, hakuna kitu chochote kizuri kinaweza kikatoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana asubuhi tulipokuwa tukiomba hapa, nilipata ufunuo kwamba kuna vitu tulifanyiwa sisi kama watu kwa kupitia mchanga. Na watu ambao walikuwa wanatufanyia mambo hizi hawako wanacheka, hawako wanaongea tu kwa dakika chache, yani jamaa, mimi nataka tu hata hii biashara nafanya sifaulu. No, he was very serious in what he was doing. Kuna wale tuliwazika kule manyumbani kwetu, kuna mashosho tuliwazika, maguka tuliwazika. Walipokuwa wakikufa walikuwa wanasema, mimi niliyezaa nikamnyonyesha mtoto, leo hii ninakufa, sioni mtu yeyote wa kunisaidia, sijaona mtu yeyote wa kujitolea, wa kusaidia, yani wa kunisaidia kimaisha. Neno hile kwa sababu alizikwa akaenda akianena. Ile mchanga ambayo bado imekubeba, imebeba maisha yako, bado inanena hiyo, inanena tu hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunaposoma neno la Mungu, Biblia inasema baada ya Kaini kumuua Abeli, alifikiria kwamba baada ya kumuua na kumzika mambo yanaishia pale. Chochote atakachokitafuta atakipata, kwa sababu atakuwa anaishi maisha yake. Lakini kuna watu wamepewa neema. Hata kama ni mdogo ana neema yake. Hata kama ni mzee ana neema yake. Hata kama hana pesa, hana chochote, mwanadamu anaweza kaona kwamba mtu huyu amefanikiwa kwa njia fulani, bado ako na neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu moja ambacho nilipata nikasema, nikawaambia kwamba jana kuna ndoto niliota na ikanisumbua sana. Mbona naota ndoto kama hii? Jana nilipokuwa nimelala nikaamka asubuhi, sijui kilichofanyika tena, usingizi ikanibeba. Nikalala nikaona kwamba niko sehemu tulikuwa tunaishi kitambo kule Ngomongo. Nikaona nimerudi kwa ile ploti nilikuwa naishi. Alafu wakati nilikuwa nimeenda pale nikapata kwamba choo imejaa ile ploti, yani ni chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hizi vitu zinatambaa. Sasa naona kwa ndoto kwamba nimeingia nazishika hizi vitu na mikono. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine unashika haja ya mtu na mkono. Alafu naona mke wangu anakuja ananiambia, nafanya ile nataka pale pakuwe pasafi. Alafu naona mke wangu anakuja ananiambia, wewe jaribu tu vile utafanya hapo pakuwe pasafi. Hiyo kazi si ngumu kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mimi nang'ang'ana, naona mpaka naangalia vidole na shingo, naonanga makucha zetu hapo. Wakati mwingine ukiangalia unapata utapata kuna uchafu kwa makucha. Najiuliza, baada ya kufanya hii nitaoga mkono nini ndio mkono wangu irudi kuwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mke wangu badala ya kuja niambie nitoke hapo, anakuja ananiambia, jua unachokifanya si ngumu, ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine unafanya kitu ambacho moyo wako upendi kufanya, alafu mtu anakuja na kutia moyo, Akwambie unachokifanya si ngumu, ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeniamsha asubuhi is a pastor, is a friend of mine. Alibisha, alikuja tukabisha. Nikasikia, yani kwanza nikaona ni kama tena ni ndoto. Nikasikia nina pasi, pasi. Ndio pasi, pasi, na nita pasi. Nikaamka kufungua mlango. Tulipokuwa tumekaa tunajadiliana, Mungu alimtuma akanifunulie ile ndoto ilikuwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia, unajua sisi wachungaji, mtu wa Mungu, hii kazi yetu ya utume tunaonekananga kwamba tunaifanya ionekane kama ni kazi ngumu. Ile lugha mke wangu aliniambia kwamba ni rahisi utamaliza. Yeye sasa amekuja ananiambia utumishi tunaiona kama kitu kigumu, lakini ni sisi watumishi wa Mungu wenyewe tunaifanya ikue ngumu. Kazi kama hii ambayo tunayafanya si kazi ya kuifanya kwa uwezo wako, sio kuifanya kwa nguvu zako, sio kuifanya kwa mamlaka ambayo unaona kwamba nina uwezo wa kununua maspika, nina uwezo wa kuongea na sauti kubwa, niko na uwezo wa kuimba. Akaniambia ila tu wachungaji, shida ambayo tuko nayo inayofanya sisi kama watu, unajua tunapozungumza juu ya mchungaji, sineni juu ya mtu ambaye anasimama kwa madhabahu. Mchungaji ni mtu yeyote ambaye anamkiri Kristo, maana neema ishashuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo tunaona kwamba hatuhitaji kupakwa matope, hatutaki kupitia changamoto, hatutaki tuongelelewe, ndiposa Mungu akajidhihirishe. Ndio maana unaona mtu hata kama ni mtu ni mchungaji, anapitia hali yake, lakini anaficha. Anapitia shida, lakini anaficha. Anapitia aibu, anaficha. Kwa sababu gani? Anataka mtu ambaye bado hajafikiwa na imani kubwa asipoteze imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia wakati mwingine Mungu anaweza akakutuma kati ya watu ambao hawafai kabisa. Akaniletea story ya Sauli. Akaanza kuniambia, na kukumbuka siku nyingine nilihubiri hapa, na yeye si mshirika wetu, na sidhani kama kuna sehemu tumekaa tukiongea naye. Akaniambia, kumbuka Sauli, wengine aliwapiga viboko, wengine walikuwa nakatwa mikono, wengine walikuwa nagongwa mgongo huku kumejaa maalama, wengine hata waliuliwa. Hebu imagine wakati Mungu anamtuma sasa Sauli akiwa Paulo kwenda kuhubiri sehemu alitesa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama watu mali tulitenda vitu vibaya, Mungu akitutuma turudi pale, tunaona ni vigumu kwamba hatuwezi tukaaminika. Kwa sababu gani? Matendo yetu ambayo tumeyatenda pale hayafichiki, ni chafu, ni maovu. Na nikayalinganisha neno hili. Kumbuka pale kwanza nimwambie nilioteshwa nikiwa sehemu nilikuwa ninaishi kitambo, kabla Pastor Dana aitwe Pastor Dana, kabla Pastor Dana amuoe Mama Zawadi, kabla Zawadi kuwepo, kabla Hawi kuwepo, nikarudishwa pale. Hii kitu inajaribu kunionyesha nini? Wakati mwingine sisi tunapoangalia kule tumetoka, Mungu ashatupea uwezo na mamlaka ya kuvuka, lakini kwa sababu tuna uoga wa kurudi, kwa sababu tunaona uchafu, tunaona maovu, tunaona shida ambazo tulipitisha watu, tunakataa kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikapata ujumbe, nataka nizungumzie juu yake, neema. Praise be to God. Neema ni nini? Kuna mtu leo hii, jinsi unavyoishi sio jinsi watu walitarajia uishi. Neema ni nini? Pengine vile mtu anajivaa leo sio vile watu walitaka uvae. Pengine jinsi unatembea na miguu yako miwili, kuna mtu alishapanga ajali kitambo ukakue kiwete.
Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa very special upon you, which is called grace, ilikuwa inatembea na wewe. Wanaposema kwamba mtu huyu afai kurudi kwa boma hii tena, jinsi ameenda, arudi akiwa katika jeneza, neema inasema huyu mtu ataenda na atarudi akiwa salama. What is grace? Wanaangalia wanasema kwamba mtu anafaa kufanya kazi nzuri wakati amesoma. Sasa wacha tukanyage masomo ili asiweze kufanikiwa kufanya ile kazi nzuri. But what does grace says? Hajasoma, but he can still manage to do it. Praise be to God. What does grace say? Huyu mtu ameua, anafaa kufungwa gereza milele, lakini neema inasema nini? Hata kama ameua, anapaswa kupata msamaha. Praise be to God. And that's why sometimes we go against the law. And that's why Jesus Christ was taken to cross, because he was trying to do something which it seems like is passing the law. Praise be to God. So grace is much important in life of somebody. Neema ni ya muhimu sana kwa maisha ya mtu. Kuna watu hawajui kuomba, lakini neema inawabeba tu. Kuna watu hawajui kuongea, lakini neema inawabeba tu. Praise be to God. Kuna watu hawakuji kanisani, lakini neema bado inawabeba. Praise be to God. Wakaanza kumhukumu Yesu, wanamuuliza, kwa sheria za Musa inasema mtu huyu amepatikana kwa mtu anapaswa kuuliwa. Yesu anawajibu nini? Basi ni sawa, sheria ya Musa inasema hivyo kweli kabisa, lakini basi kama kuna mtu hajamtenda dhambi, awe wa kwanza kurusha mawe. That is what we call grace. Sheria inasema mtu akipatikana akiiba apelekwe gerezani, lakini neema inasema hata kama amepatikana akiiba anafaa kuombewa toba na aokoke na abadilike pasipo na kupelekwa gerezani. Praise be to God. When you have favor, ukitembea hivi kwa watu, watu watakupenda tu, maana favor ni tofauti sana na neema. Favor ni kukubalika kwa watu. Neema ni kwamba haukustahili lakini unafaa kupata. Praise be to God. Look at me here. Yes. Pastor Dan is a class 8 dropout. Praise be to God. Kwa watu sifai kujenga nyumba nzuri kule nyumbani kwa akili zao. Kwa akili zao sifai kununua mashamba huko makubwa kuwashinda waliosoma. Kwa akili zao sifai yani kukaa maisha mazuri, kwa sababu kwa masomo hapa kuna kitu iliwekwa. Lakini kwa sababu sasa natembea juu ya neema, inawaambia huko, hata kama hakusoma atarudi akiwa anacheka, atarudi akiwa ananunua, atarudi akiwa anafanya, atarudi akiwa anafanya. Kwa sababu gani? Ninatembea juu ya neema. Huyu Yusufu amenunuliwa na maadui, watu ambao wanatesa jamii yao, wale waliomuuza wakamuuza wakijua atakapoenda hatarudi, atafanywa slave, atateswa, atadhihakiwa, atapitia mambo mengi ambayo yatamaliza. Lakini kwa sababu kulikuwepo na neema, akaanza kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Badala kuchukiwa, akaanza kupendwa. Look at this.
Yaani kuna wachungaji wa Kamba wale wanahubiri vizuri kushinda Pastor Dan. But still you just feel like wacha tutumike na Pastor Dan. Look at this. According to your levels of study, according to your level of education, kuna wahubiri ambao unasikia wanaongea Kizungu unaweza ukapata, but you still feel like when I go to Restoring Hope in Christ Church, I feel like God is speaking to me. It is not me, it is the grace that is in me. Wherever I go, no matter the standard wame raise, I will go before them because of the grace. Praise be to God. Haijalishi wale wameenda mbele yako wamefika wapi. Haijalishi manyumba wamejenga ni za kifahari. Haijalishi biashara ambazo wanafanya zinaleta faida ambayo yanatoshana aje. Yaani haijalishi walianza mwaka gani mbele yako. What matters, it is the grace that you carry. Praise be to God. Yusufu anauzwa kwa watu wanaomuuza, wanamuuza akateseke. Kwa watu wanaomuuza, wanamuuza ili akapitie mateso kwa sababu ya neno la kinywa chake, kwa sababu ya ndoto aliyeletewa na Mungu. Wanamuuza, wanamnunua. Alipofika pale, Biblia inasema akapata kibali machoni pa mtu aliyemnunua akipeleka matesoni. Look at this. Watoto wanaume wanauliwa kwa sababu habari imetokea, kuna kijana mmoja anakuja kuzaliwa kuokoa wana wa Israeli kutoka matekani. Kwa akili ya Farao akasema, katika mji huu hakuna mtoto yeyote atakuja kuzaliwa mwanaume na aishi. Look at this. Yaani Kenya kumesemekana kuna mtoto akizaliwa leo, rais ambaye anakaa kwenye kiti atashuka, atatuma maaskari kote, hospitali zote, mtoto yeyote atazaliwa pale ambaye ana face ambayo inafanana na ile ilitokea ama aliambiwa auliwe. But now look at grace. Unanitafuta kuniua na wewe unatumika kwa kunilea niishi. Praise be to God. Wewe unasema kwamba hao watu ukienda nyumbani watakuwa pasipo na kujua, ukienda nyumbani watafanya uchawi wa kuroge, lakini isitokee kwako, itokee kwao. Wakuje wakwambie, hebu tuambie mganga mwenye ulienda kwake atusaidie, maana tulikutupia dawa lakini kabafaya kwetu. Hebu tuambie msaada wetu kwako, mwambie ile niwasaidie kwa akaunti yangu, nataka ulienda kuwa na ng'ombe ngapi? Mwambie nilienda ng'ombe mbili, nataka ng'ombe 20. Utajiri wetu ipo mikononi mwa adui zetu. That is the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri wetu haipo kwa, yani haipo, yani haipo tu ati unaenda tu hivi unafanya kazi unapokea. Utajiri wetu upo mikononi mwa adui zetu, haipo kwetu. It does not matter on which side utakuwa unaenda nayo kuipata. What matters is when you have grace, hata utembee nayo wanakutafuta wakuoni. Praise be to God. Wanakutafuta kila siku na wakuoni. Ndio maana tulipokuwa tukiomba inasema kwamba hizo mavioo zao ambazo wanatumulika nazo zivunjike. Wakijaribu kuweka hivi inavunjika, wakijaribu kutaka nyingine inapasuka. Why? Because sisi tuko zaidi ya kuangaliwa kwa kioo. Yaani wewe bado Mkristo unamtumikia Mungu unaangaliwa kwa kioo hivi. Ng'ombe inachinjwa, tunakula nyama, inakuzuia kusonga mbele. Wakati damu ya Yesu hakuna mtu anaweza akamaliza. Praise be to God.
Farao anaua watu, anasema hakuna kijana yeyote ambaye anazaliwa kuanzia saa hii, wakizaliwa watoto wote wauliwe. What happens? Binti wake, yaani nyumba ambayo inaua, yaani ile nyumba ambayo inatesa watu inakuja na kuchukua, inasema na huyu nakaa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. When you have grace, kuna vitu vizuri vitakuwa vinafichika, lakini kuna uzuri tu fulani Mungu anafanya adui aone hiyo, asione ile uzuri ya matendo ambayo yanafaa kutokea kesho. That is if you have grace. Praise be to God. Anakuja anachukuliwa na mtoto wa Farao, anampeleka kwa baba yake. Now look at the two incidents. Yusufu anachukuliwa na Potifa, anampeleka kwa Farao, anaishi huko. Mungu anasababisha ndoto aliyoota akaitafsiri. Mungu anawapatia ndoto, wanatafuta mtu wa kutafsiri, wanaambiwa kuna mtu tuko naye hapa anajua kutafsiri ndoto. Hatakuwa mateka tena, atakuwa msaidizi wetu. The same as Moses anachukuliwa na binti ya Farao, anampeleka Farao. Alipomtazama macho, Biblia inasema alipendezwa. That is what we call grace. Praise be to God. What do you have now? Nimesema kwamba kuna watu hapa hawako wanapaswa kuishi sahihi. Kuna watu hawako wanapaswa kukaa hata kwenye hizi viti sahihi. Kuna watu hawako wanapaswa kukuwa na mtu naita bwana na mtu naita mke, lakini kwa sababu ya neema, grace, you achieve it. Praise be to God. It does not matter how you pray, how strong you are. What you need before praying, ask for favor and grace. Wherever you are. Biashara ukitaka kuanza, usitafute capital kubwa ndio biashara ishike. Praise be to God. Anataka kuuza viatu, unasema nilete bales 5 ndio nianze. Itaisha na utaanguka tu. Maana utauza moja leo, ukaekae ukule ile moja uliuza, uuze ingine, ukule tena, kwa sababu hakuna ingine inakuja haraka. Utakula ukule ukule ukule, ikiisha hakuna stock, biashara imeisha. But when you have favor, ukileta kama mimi, kuna mali tulikuwa na ndugu yangu kwa muda fulani pale, niko na yani, bado naamini Mungu lazima nirudishe biashara ya kiatu pale. Tulikuwa naye mahali kule Kwale, mahali panaitwa Ukunda. Niliangalia viatu, naangalia viatu tunauziwa huku 250. Yaani huko wanauziwa 1500 na wananunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani naangalia kiatu na bai 150 huku wanaongeza zero 1500 and they buy. Yaani nilisema ukiona lazima tarudi na viatu, hata kama sitaishi huko huko na narudi na kiatu. Pia mimi nisherekee, yaani zile tunauziwa pale junction tunachukua zile za Pride Nduthi 1500. And they still, kuna watu wamekaa tu pale, the opportunity is there, watu wamekaa tu. Praise be to God. So ukiwa na neema unajua weaknesses ambazo ziko sehemu upo. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokiona sio kila mtu ambaye ako pale anaiona, kwa sababu niko na neema, niko na kibali, najua kitu kama hii nikiweka hapa yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anafunguliwa macho. Kuna kitu mwengenye hii. Kuna mtu anaweza kuja ashindwe, mbona biashara kama hii mtu ataifungua hapa? Kwa sababu amepewa nafasi ya kuelewa hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hoteli ikifunguliwanga kubwa, it does not last.
Yaani unashindwa, wanawezi wanakuja wanaiba mpaka wanakula chakula yote. Kuna nyingine ilifunguliwa hapa nzuri sana, entrance ya hapo. Nzuri. Walikuja wakabeba TV na wakakaa wakakula kwanza na wakabeba kila kitu wakaenda. Haikuwahi endelea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna roho ambayo inatembea tu ndani ya mji. Lakini si kwamba kuna ina shida kila mtu. Kuna mtu ako na neema akikuja, hiyo roho iwepo ama isiwepo, ataendelea na atapasua na ataenda, kwa sababu anatembea juu ya neema. Yaani si kama kuna mtu ananipata. Yaani kwa sababu leo hii, kwa sheria za ulimwengu, kwa sheria za watu wa kwao, dada hakufaa kuwa na watoto wawili leo. Dada angefaa kuwa marehemu. Lakini kwa sababu ya neema ambayo Mungu amenipa, amefanya dada mchungaji, baba ya watoto, mume wa mtu. That is what grace is doing. Hiyo kitu umekosa si kwa sababu unapaswa kukosa, ni kwa sababu una neema, lakini roho ya uoga bado imekubana. Hey, si kama kuna mtu anasikia hii. Yaani pesa ambayo hauna kwa mfuko si kwa sababu unafaa kukosa pesa, ni kwa sababu una uoga. Hata nikianza itazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu, juzi nimeenda kazi, kurudi napata nimeletewa viatu kwa nyumba. Naambiwa basi niliona hizo ni nzuri na wewe. Pima alafu wote ni sote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neema yako inafanya mpaka unahitaji kitu lakini huendi sokoni, inaletwa mahali upo. Ai, what is grace? Neema ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. When if you have grace, kuna vitu hautatafuta, zinakutafuta mahali upo. If you have favor, hata kwa watu haujui watakupenda tu, watakujua kwa siku ya kwanza ambayo wamekuona. Apostle, kuna mtu alikuona tu once na kujua mpaka leo hii. Kuna post niliweka na mtu wa kwanza kucomment, yani mimi ndio nimeweka post, lakini anasema kwa sababu ya huyo mtumishi wa Mungu ambaye ako pande ya, anasema pande ya kulia, huyo wa pili kama hapo nitakuja. Hebu angalia comments zangu utaipata. Kuna mtu na yeye ndio wa kwanza. Sio kila mtu anakuja hapa kwa sababu yangu. Sio kila mtu anakuja kwa sababu jinsi ninahubiri anaelewa. Kuna mtu anakuja kwa sababu kuna mtu neema yake ilimkamata ikamfinya hapa. Praise be to God. Grace. Grace. Hey, hey. Umeshikwa, umepelekwa mateka. Yaani umeshikwa, umepelekwa Kamiti, umeingizwa ndani. Badala ufungwe na wafungwa wengine, unaambiwa sasa, kwa sababu umeletwa hapa, wewe huwezi kaa ndani. Unasikia wewe ni mchungaji, utakuwa unahubiria, tunakutuma hapa, tunakutuma pale, tunakutuma pale, wewe si mfungwa tena, kwa sababu ya nini? Grace. Nimeanza nikisema neema ni kitu ambacho inapigana na ile changamoto yako, ile weakness yako, ile shida yako, yani ile mapito yako, ndiyo neema inapambana nayo. Neema haipambani na uokovu wako, neema haipambani na jina lako, neema haipambani na watu wa kwenu, inapambana na kile kilicho ndani yako tu, yaani kile kiko ndani yako. Praise be to God. Yaani neema inakaa tu, ukitembea hivi unapita unasikia. Siku hizi hata nikitembea na pikipiki, kama mtu anataka kusema pastor, si nibebe. Pastor, nikimwangalia simjui. Simjui. Yaani unaogopa hata kama kuna kitu ulikuwa unataka kufanya mbaya. Siku hizi mimi naogopa. Kwa sababu gani? Najulikana na watu ambao mimi siwajui. Na si ati kwamba pengine naweza jua mtu na ulimi. Juzi kuna mkutano nataka kukua hapa sarika kubwa ya Daniel nani? Daniel something. Nikiwa nimekaa toka nyuma ninatulia, napigiwa simu. Hello Pastor Dan. Na tunatamani kukuona. Tunatamani tuongee kama wachungaji wa Saika na Njiru mzima, tuongee, tujadiliane, huyu mchungaji akikuja, maana nataka tuungane pamoja. Nilipofika pale, swali la kwanza kuulizwa, tumesikia kwamba wewe umekuwa ukifanya mkutano hapa mwaka uliopita karibu mzima. Kwanza tunataka utupe siri, unafanya fanyanga aje hizi mkutano zetu? Kuna watu wanakuona pasipo na wewe kujua wanakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakupiga vita pasipo na kujua hao ndio wanakupiga vita. Ndio maana Biblia inasema kwamba baraka zetu zipo mikononi wa adui zetu, tukiwashinda tunavinyakua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya fanyanga aje? Pastor mwingine akauliza kimadharau madharau, huyu ndio pastor Eh, kaniambia kwa sababu wewe ni kijana mdogo, chukua hii simu enda pale kwa kwanza tupige picha. Kwanza nikatoka nje, kawaacha hapo. Aliyeniita akanifuata, akaniambia, mtu wa Mungu, mimi nilikuita, njoo. Praise be to God. Paulo anasema nini? Usimruhusu mtu akukanyange kwenye ujana wako. Naweza kuwa mdogo, lakini neema nimebeba ni kubwa. Praise be to God. Lazima tupandishe kiburi wakati mwingine, because I know what I carry. You cannot tell me, wewe kijana mdogo, kuja chukua hii simu enda pale kwa kwanza tupige picha. Kijana mdogo ni nani? Baba ya watoto wawili, ni kijana mdogo. Praise be to God.
Si wawili, wengi.
Hivyo ndivyo nabii mkuu anaambia nabii mdogo, kwa sababu nimesema njoo kwangu tule na tukunywe. Anakula alafu anakufa pale, kwa sababu alitumwa na Mungu, akaambiwa usikule, akaambiwa na nabii mkubwa, akakula, akaheshimu ukubwa, akasahau kunaye nabii mkubwa zaidi ya manabii. Sometimes kuwa na ile roho ya kiburi wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwimbaji, wewe si mwimbaji tu. Unaimba. Apostle, ile ngoma yako ni moto. Kuja tunataka kutoa sadaka. Tumetoa 5,000 hivyo wakati wa sadaka uimbe. Kwa studio, umeenda kwa studio, vile tunasumbuliwa huko, unajua hiyo sauti ni mbaya, rudia. Karibu wiki nzima unafanya wimbo moja, alafu unapewa dakika sekunde 2 ya sadaka. Sadaka yenyewe hata ifiki pengine hata 500 na umetoa 20,000 kufanyiwa wimbo. Let no one underrate what you are doing for God. Praise be to God. I'm still speaking about the grace. Kwa macho yenu sifai, lakini kwa sababu ya neema ninajijua, ninajielewa. Ndani ya roho kuna vita nimeshinda, ambayo wewe kama Sauli bado ulikuwa unatoroka. Na mdogo enda kwa kona tupige picha. Shwari. Yaani shwari. Shwari. Nashangaa nilienda pale na mshirika wangu mmoja. Apostle, umetembea na mtu wako mmoja, umeenda mahali kufanya huduma, alafu unatumiwa hivyo. Si maringo. But if you know what you carry, don't let anybody underrate you. Don't let anybody underrate you. And always unapoenda mahali, kama ni Mungu amekutuma, atajidhihirisha. Waliojifanya wakubwa tulipoenda kutangaza hiyo mkutano hawakutokea. Kwa sababu gani? Wanapenda vitu vya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anasema kwa sababu mimi sio kiongozi wa kikundi hiyo, siendi. Yaani apostle, kama hukufanya mtume hapa, basi ungekuwa uende, kwa sababu haungefanya chairlady, ungekuwa ushaenda. Are we serving the positions or are we serving God? Do you know the grace that you are walking under? Do you know the power that you carry? Yaani mtu amesoma amepewa degree na diploma, anaambia mtu unakufa baada ya wiki 2, unaenda kwa sekunde 2 unamshika kichwa kwa jina la Yesu, ninatoa hiyo magonjwa, anarudi anapimwa, hakuna ugonjwa.
Oh, yes.
That is the power you carry. Mtu amemaliza, ameenda class 1 to class 6, 7, 8, form 1 to form 4, University first year, second year, third year, mpaka wengine hata mpaka sijui six, sijui ni ngapi, kwa kusomea kitu moja. Alafu hiyo kitu hata hukusoma. Mungu amekutoa kwa kuchoma makaa huko ushago. Mama anasema Yesu alifika 3, anashika kansa hivi, anaifinya kwa mkono. Anashika ukimwi kwa mkono hivi anafinya. My friend, do you know the grace that you are walking under? Haijalishi utaanguka kwa mkono wa nani. Bwana Yesu asifiwe. And that's why the Bible says mtakunywa sumu, kwa sababu hizo sumu tushakunywa, hata kwa kujua na kwa kutojua. Apostle, ushakunywa sumu kwa kujua na kwa kutojua, lakini because of the grace you carry, umebeba maisha ya watu kwa mikono yako. Yaani kuna watu wengine Apostle anasemanga haribika kichwa. Ndio maana nimesema nakwambia wakati mwingine nakuangalia. Then nirudi nielewe. Sometimes anasema vitu mpaka mimi najikata angalia. Pengine unaweza kuona ni mtoto. Akipiga kelele. My friend, ungejua vile kusuku, yani kwa in the spiritual realm kuna kelele pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mngejua ile kelele inapigwa pale ndani ya, yani kwa ndani ya roho pale, yani zile sauti zinapishana. My friend, hii mnapiga hapa ni kidogo. Ni kidogo. Yaani ni kidogo. Hata ifiki kuota ya ile kelele iko kwa inapigwa hapa katikati. Because unajaribu kupasua, unasema ninapasua, auntie huko anaongea, shosho huko anaongea, babu huko anaongea, ndugu yako mwingine anaongea, lakini wewe mtu mmoja unataka kunyamazisha sauti hizi zote. Hiyo ndio kelele ambayo ipo kwenye anga. You can imagine that. But because of the grace, yani nasema Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya mzazi wangu, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu yangu, lakini kwetu hapa hakuna mtu anakufa. Najua amewekewa oxygen, lakini kwa damu yako ninamwamsha. Kesho napigiwa simu, halo, Madhe alikuwa mgonjwa, aliwekwa kwa oxygen, lakini aliamka saa 6 usiku. Unaichukua kama kitu ya mzazi, kwa sababu haukuomba sana, yaani haukuomba sana because of the grace that you carry. Do you know grace? Yaani unajua neema. Bwana, unajua neema. Wasomi wamejaribu kuingia town, wanatolewa. Mzee wetu kamanda anambia kaa, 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 wewe kuja, niko town tena, ako kwa gate ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkamba anatoka nyumbani, mtu ya kwanza kukutana naye ni kamanda kwenye gate, kwa roundabout. Taj Mahal iliangushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Magorofa nyingi ziliangushwa, lakini kwa hizo zote kamanda anabaki, hata kama hafai kukaa pale, lakini kwa sababu ya neema ambayo ako nayo anakaa tena na kiburi, because anajua kila amebeba. Kama kwa nasikia anasema kama ni touch what God can do, no man can do. Because anajua the grace that I have, no one can destroy. Yaani ni vizuri kujua unatembea kwa nguvu, yaani unatembea na nguvu za nani, unatembea na kibali kutoka kwa nani, neema ambayo uko nayo imetoka kwa nani. Yaani I will preach because I know hata kama tutakuwa tunakaa watu wawili hapa tunasemezana, tukimaliza natoka naenda, because the grace that I carry for today is for two people. Tomorrow I will preach for the nations because I know the grace that I carry. Ukiuliza saa hii Evelyn Wanjiru, ulikuwa unaimba wapi? Atakwambia tulikuwa tunaimba kwenye nyumba nyingine ya mabati sehemu fulani fulani. Lakini kwa leo ili ukamuoshi, lazima ujipange vizuri, lazima ujue unaita nani, lazima ujue unaita nani. Praise be to God. Huyu Ezekiel unamwona Mombasa, alienda pengine alienda kwa room hata kwa hapo kwa madhabahu pengine ni kubwa.
Ungemuuliza siku hiyo, akikujibu because nimetumwa na Mungu, he will send me to my destination. Today is serving under the destination. He has the grace to do what he is doing. You must start from somewhere. Then the grace carries you. Then the favor helps you. Yaani favor inakusaidia. Inafanya unanipenda, unabeba maono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudi hivi, unanipenda, unabeba maono yangu. Nasonga hivi, mwingine ananipenda, anabeba maono yangu. Hata kama kuna kitu kitatokea, itakuwa ni ya muda, lakini kwa sababu ya neema na kibali ambayo Mungu amenipea, you will have nothing to judge me. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kuna wakati mzee pale, yaani leo sijui nakuwa natumia example ya mzee sana. Wamekosana na yule aliyeenda Mombasa kwenda Wafula. Akasema nitakuja kufunga hiyo kibanda because he knows kuna pengine ametoka na huyu mtu. Na vile huyu mtu anataka kuenda, sio vile yeye alitarajia kumtoa. Yaani kuna watu wengine tunatoka haraka pasipo na kuongojea kuzindikishwa vizuri. Praise be to God. Una hasira, unasema Pastor Dan, sasa nini namfanya? Na mimi nilipanga akitoka hapa. Yaani ninamtoa na viti, ninamtoa na maspika, ninamtoa na keyboard, ninamtoa na kila kitu ambacho anaweza kaanza nao huduma. Yaani hiyo kitu inakukula. Praise be to God. Unaweza ukaongea chochote because you are an apostle. Lakini ilienda ikakula kijana wake. Akapiga magoti kwa madhabahu yake, akalia kama mtoto. Hangeweza kumrudia. Lakini kwa sauti alilia na huko ikamfikia mzee. Akasema hata ni ilikuwaje? Ninajua wewe ndio baba yangu. Ninajua mahali nimefika leo ni wewe umenifikisha. Hata kama alilia hakutoka na ile kitu akitoka nayo. Praise be to God. We carry grace. Yaani kile tumebeba. Tuliuzwa kitambo kwa mateso. Yaani hapa hakuna mtu hajauzwa kwa mateso. Kuna mtu anaishi hapa maisha alikuwa anataka kuishi. Kama unaishi hiyo maisha, niambie siri. Ulifanya fanyaje? Apostle. Wewe ulikuwa jeshi, sasa hivi ni jeshi. Ulikuwa uko jeshi. Wewe si jeshi, lakini wewe ni mtume wa Mungu. Ile jeshi ulitaka kukua, ulitaka kuwa jeshi because jeshi kwanza mimi napenda sana the word jeshi. Kuna siku tulinyoroshwa kiboko kwa sababu ya kujaribu jeshi na hongo. Tulikula viboko hebu kutoka saa 8 mpaka saa 12. Viboko tu. Basi dada na finyo ya makalio. Tulifinywa viboko. Why? Because one of us alijaribu, tulipigwa kidogo kwa sababu hatukuwa tunajua kwenye tunaenda. Tulikuwa tunatumia Google Map. Ikaenda ikatutoa tu kwa geti ya ndani, tukashtukia tuko kwa geti ya Airstrip. Hata ujue shetani ni mbaya, hata ile ilani hatukuona. Ile inaandikwa mbali, at this is a strict place, hatukuiona. Na hiyo ndio kitu ya kwanza tuliuliza. Mkiingia mliona signpost pale imeandikwa ilani? Tukuona. Hebu tokeni kidogo kwanza tuangalie mmebeba nini. Kumbe tunashikwa vizuri juu walijua tukiwa kwa gari tunaweza kimbia. My friend, tulifinywa. Na hii pipe ya maji tulifinywa. So kwa sababu tumechoka ile juu ya viboko, tukasema mkubwa si tunaweza ongea. Yaani yule jamaa akasema mkubwa si tunaweza ongea tu. Hata kama ni chai tu. Oh, mnaweza nunua chai. Tukafikiria wamefurahia. Mnaweza nunua chai? Okay. Kumbe mnaweza nunua chai. Akatoka akaenda. Mwenye alirudi sio yule alisema anarudi. Alikuja na pipe nyingine natoka hapo mpaka ile mlango. Anakuchapa akiwa hapo. Jeshi. Na ndio maana Mungu hata akitumia anatumia neno jeshi. Because pale hakuna shortcut. They are strict to the oath. Praise be to God. The grace that you carry, it does not matter Ulizikwa wapi? Yaani haijalishi utakuwa unaimbia watu wangapi leo Mari. Haijalishi utakuwa unakunywa uji. Mimi huwa siogopi kusema mimi nilikula mpaka paipai ile ya white, ile ijakomaa, tunaichonga, tunaikatakata ndogo ndogo, tunaiosha ile maziwa yake itoke, alafu tunaichemsha, tunaweka chumvi. Si tamu, lakini kwa wakati ilikuwa tamu. Sasa hivi huwezi kula because unaweza itisha nyama. By that time it was so sweet. Praise be to God. Let us know that we are walking under the grace of God. It does not matter the challenge you're going through today. Leo watu hawajakuja kanisani kwa sababu ya baridi. Yaani, they are very comfortable. Hii baridi, si lazima. Si lazima niende. Si lazima niende. Lakini kuna watu wanasema hata kama hiyo moto imewaka, hata yani wewe unalia baridi, na kuna wengine sasa wamewekewa moto watupwe ndani, wanasema hata uiwashe mara 7, yani hatutaabudu Mungu. Hii Mungu wako huyu sitamwabudu, because I know the grace I'm walking under. Yohana, yani wamemtesa jamaa akufi. Mpaka wanasema sasa wacha tuchemshe mafuta tumweke upside down. Imagine ile mafuta ya mandazi imeiva hivi. Inasema, yaani hiyo mafuta iliiva hivyo. Ukitupa kitu ndani. Biblia inasema kwamba kuna mmoja wao alijaribu kuweka kidole, ilitoka ikiwa mfupa. Lakini walipomuingiza Yohana, walikuwa wanasikia sauti ya sifa. Yohana anaabudu. When you are walking under grace, even though you are in hell, you are in troubles, you are in problems, yani wewe hakuna mtu anakutaka, lakini kwa sababu ya neema, yani bado utaondoka tu ukiwa mshindi. Utaondoka tu ukiwa mshindi. Hapa ili nikuwe mchungaji hapa, nilienda nikarudi, because pia mimi mafuta ilichemka. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda mbio sana. Kumbe hata nikienda mbio, Mungu anasema wewe enda, hujui. Unakimbia mtu na mimi ndio nimekuita. Sasa unafanya? Unaenda Mombasa. Kwani Mombasa ni wapi? Unarudi tu. Apostle hakunirudisha, nilijirudisha. Maybe one of us here, kuna mtu alituleta hapa, ashajaribu kutuvuruta turudi, but unamwambia no, I cannot go back because the grace that I'm walking under does not allow me to listen kwa watu ambao wananirudisha nyuma. Praise be to God. Leo hii jua unatembea juu ya neema kubwa, na si kwamba ukitembea juu ya neema hata vitu vikitokea, majaribu hayatatokea. Nataka tusome mahali kidogo katika hiyo that chapter number 39. Nataka tumalizie na hapo verse number 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Yosefu ashakubalika, ashapewa nafasi, ashapewa umiliki, yaani yeye ana control kila kitu. Yaani tamu sana. Yaani umeuzwa ukauliwe, lakini unapata neema, unapata kibali, unapewa, wewe ndio una control everything. Yaani kwa waasi, sijui lugha yenu inaitwa hiyo waasi. Sema hiyo lugha yenu. Sema kwa hiyo lugha yenu, pengine kuna mtu aelewe waasi ataelewa. Yaani umepewa yaani kama yaani niseme nini? Umechukuliwa na Al-Shabaab. Wameenda na wewe. Alafu wanakuambia sasa kuanzia leo badala tukuue kutuma ujumbe Kenya, Inatuambia vile maaskari wa Kenya wamejipanga badala wakuu. Amepewa nafasi. Mtego ya kwanza ya mandugu zake amevuka. Tunaingia kwa mtego ya pili. Mtego ya pili inasema nini? Verse number 11. Siku moja Yosefu akaingia ndani ya nyumba kufanya kazi zake, wala hapakuwepo na mfanyikazi yeyote ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umepewa kazi, unafanya kazi yako tu kama kawaida, hakuna kitu yoyote na wazi. Alipoingia ndani ya nyumba, akaitwa, akawaita watumishi wake wa nyumbani, akawaambia, tazameni. Na bado nimeruka kidogo. Verse number 12. Mke wa Potifa akashika vazi ya Yosefu alipokuwa amevaa, akamwambia, njoo tukutane kimwili. Majaribu ya pili, yaani inataka kuona kama je, yaani ile kitu iko ndani yako bado iko. Praise be to God. Hapa ndio watu tunaanguka. Uliomba jana, maybe kuna ile roho inatembea na wewe. Praise be to God. Yaani wewe ukiona tu mwanadada unasikia tu ushawishi ukiwa umempenda. Na unaomba Mungu, unasema Mungu, hii roho sitamani, hii roho sitaki, niondolee, inanifanya nisikuabudu. Roho inatoka tu inaenda, lakini inarudi kujaribu. Umesahau ama bado unajua ulimtoa. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu anatembea juu ya neema. Sasa majaribu yanatokea pale. Mke wa mtu aliyempenda, aliyemfanya mfanyikazi pale anampenda, sio yule mwanamke alimpenda. Kuna roho iliingia ndani ya yule mwanamke na kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na yeye akaangalia akasema, hapa sifai kukaa kwa sababu neema ambayo nimebeba, nikifanya anachokitaka huyu mama itaniacha. The favor that I have, nikifanya kitu mama anataka itaniacha. Yaani nikifanya kitu hii ambayo wachungaji wenzangu wanataka nifanye, nitaanguka. Akasema hata kama ni mavazi umeshikilia, baki nayo. Na wapendwa, angejaribu kutii na kufanya kile kitendo, favor ambayo alikuwa nayo yangemwacha, kibali ambayo alikuwa nayo ingemwacha. Lakini kwa sababu alitii, akajua, akajielewa, akasema kwa sababu ninamheshimu huyu mtu, I cannot do what you want. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu tulianguka, neema ilituacha kwa sababu gani? Tulianguka mahali. Kuna kajaribu kalikuja, tukawaza kwamba haikuenda, kumbe ilienda, lakini ikarudi kubisha tena, tukaifungulia milango ikarudi. Tuliomba Mungu tukasema, mimi najua babangu alioa kabla ya mama yangu akuje, babangu alioa wanawake kama tatu nne. Mungu, ninaomba mimi nimefukuza moja, huyu wa pili asiende. Lakini kale karoho kanarudi baadaye siku moja, unajikuta umeingia katika ile mtego, mumekulana makofi mpaka unashukia mwanamke, maybe mke wako mpole kama wangu hivi, amenizaba makofi mingi mpaka inasema huyu siwezi kaa na yeye tena. Bwana Yesu acha aondoke aende. Sio yeye, ni ile roho ilichukua ikambeba ikaanza kutembea naye. Yaani ni mimi ndo napigwa vita, lakini roho haikuji kwangu direct, inatafuta mke wangu. Kuna roho inataka kukupiga vita, haikuji kwako direct, inakuja kwa mwajiri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu hapa, sijui nitatumia lugha gani, maana we are mixed. Sehemu ulienda kutafuta kazi, Unasikia tu bosi wako amekwambia you know what to do ili uendelee na kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. You know what to do ili uendelee na kazi yako. After kujua hivyo, you know what to do ili ukafanye kazi yako. Unasikia umefanya vile anataka. Akishafanya madharau inaingia tena na kuvuta kazi. Kwa sababu ile roho ya kukutoa kwa kazi ilishakuja. Hata ungefanya ungeenda. Hata kama vile umefanya bado utaenda. Kwa sababu pengine kama ungefanya kuna neema fulani ulikuwa nayo ukiingia ingekaa tu na wewe. Akitaka kukuvuta kazi ana vile sijapata kitu nataka. Wacha kae kae, siku moja atakubali. Anakuja anasema leo bado nakataa, anasema bado sijapata, wacha kae kae. Atashindia hapo na wewe ukiendelea kufanya kazi, lakini ukifanya bila alivyotaka basi neema imeondoka. Wewe toka, tunataka mwingine ambaye tutaanza naye. Tuanze afresh. Praise be to God. So sometimes even we lose our jobs thinking that what we did was a good thing to do to preserve our jobs. You can do nothing kufanya kazi yako iendelee vizuri. Pray for favor. Yani just ask for wisdom. Biashara yangu inashuka. What do I do, God? Mungu anakwambia nenda kanisani pale kuna kitu fulani fulani haiko vizuri, nenda ukafanya. Biblia inasema na walipokuwa wakitoa, Yesu akakaa kando ya sadaka, anaangalia vile mnakuja, mnatoa, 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 alafu anaangalia mwanamke mmoja anakuja anatoa peni mbili, nasema basi huyu ndio nilikuwa ninakaa hapa nikimngoja, ametoa kile alicho nacho, the wisdom ambayo alikuwa nayo. Akamwambia huyu aliyetoa hii, macho yenu ametoa kidogo, lakini kwangu huyu ndiye aliyetoa nyingi, maana ametoa mpaka moyo wake. Praise be to God. Yaani Mungu anatupenda. God loves us. From today, si mtu ajue kuna kibali uko nayo. Kuna kibali uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neema inatembea tu na wewe. Kuna neema inakuheshimisha tu. Si lazima watu wakujue. Yaani mimi siku ile nimekuja kufanya kumbe nilikuwa nafikiria mchungaji unafaa utembee huko ukijulikana, ukitangazia watu, Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mchungaji wa pale, wewe unaunga, okay. Nikajua, nimeanza kujua kumbe sio hivyo. Kuna mahali nilienda kuhubiri ile wiki nyingine. Wanaume ambao tumbo zimejaa tu mpaka na shida nauliza huyu pastor. Nilipost I think wale wako ma friends wangu kwa Facebook waliona. Kwa nini pastor kuona huyu mtu akona hii gari anakuja kwa hii kesho? Kwa nini mtu huyu pastor anainvite mpaka bishop amevaa kola. Alafu anaita pastor Daniel wewe kuja uhubiri. Yaani mpaka nikaogopa, nakaribishwa, naoneshwa kile naenda kukaa. Natembea ni kama mwizi because wale watu naenda kukaa nao nikijiangalia na wao naona hapana. Sifai kukaa na hawa watu, naweza wachafua. Wamepiga perfume, wameweka tai vizuri, kola imesimama vizuri. Yaani wamevaa ile koti kwa na kitu hapo kale kama kanakaa. Yaani hiyo hizo koti siku ni bai hata mimi ni bai ndio Mungu, watu wa Mungu. Yaani anakaa vizuri, anaheshimika. Lakini mimi na shati yangu hata nilikuwa nimetaki. Nilikuwa nataka kusema hata sijataki. Naenda. Naambiwa pastor kaa hapa. Imefika time preacher anataka kukaribishwa. Unajua sasa naangalia huku, naangalia huku. Nataka kuona ni nani anachukua Biblia, huyu preacher ni nani? Mimi ndio niliambiwa naenda kuhubiri. Lakini because of the atmosphere, hapa si mimi. Si mimi by the way. It is not me. Lakini nikasikia simameni. Nataka tukaribishe huyu mtumishi wa Mungu. Neema yake najua itatubeba vizuri. Nikaona watumishi wenye koti wamesimama, tumbo iko vizuri. Bwana hawezi kuwa na kitabu, kitabu zingine huwezi kuwa nazo kama huna pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Sura fulani huwezi kuwa nayo kama huna pesa, tukubaliane. Sura tunatembea nazo hizi si zetu. Yaani mali hiyo sio yako, Abdul, sio yako, sio yako, si yako hiyo. It is not yours. Kuna kitu bado haipo, wacha ikuwepo. Yaani naangalia watu wanakaa vizuri, labda jiangalia, angalia hii, labda sikia, tumpigie makofi Pastor Dan, alikubali wito wetu. Bado nikaongoja tena, nikaona ni kama pengine kuna damu wako wengi, pengine kuna Pastor Dan wengi. Nikasikia, nikaona nakuja nachukua Bible yangu na simu yangu anapeleka kwa madhabahu, vile mtumishi wa Mungu umefanya. Ndio nikajua kumbe ilikuwa ni mimi ukweli. Praise be to God. Bwana, tuko na neema. Utaenda mahali uimbe, wajio waseme ai, leo siimbi. Because mahali umefikisha haizi akaibeba tena. Is above you. Utaenda kuhubiri mahali Musili anahubiri, Kioko anahubiri, aseme mahali mchungaji amefika, wacha tushukuru Mungu, kila mtu aende. Because hawezi akaongeza kitu yeyote. Bwana Grace, tunasema wakina nani wale waimbaji wa nini? Wakongo wale nani? Agape. Ati wanaimba. Utafika mahali ushike microphone hivi, uanze useme tu, inua tu mikono hivi, tuseme Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Wimbo la kawaida. Agape wakwambie, mtu wa Mungu ulitulipa tuite tulipe, lakini mahali imefika, tunaomba tukurudishie pesa yako, hatuwezi imba tena. Because of the grace. Yaani pale nilisimama. Yaani mpaka alafu Mungu akanipatia kitu. Yaani kuna mama mmoja nilimshika mkono hivi, nikasikia, ushasikia umemshika mkono ukasikia kama kitu imekupiga mkono. Nikamwongelesha jambo moja, hatukuomba, akaanguka. Aliposimama nilisikia nirudi kwa mchungaji wake kumwambia, Bwana uniambia huyu pastor alikuja kuhubiri siri yangu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu Mungu anafanya, lakini alafu mwisho wake lazima athibitishie mtu kwamba ni wewe nilikuwa ninakuongelesha, ni wewe niliita huyu mtu kwa sababu yako. Alisaidika, alimwona. Kuna watu wanaweza kumuona Mungu hapa si kwa sababu yangu, si kwa sababu ya apostle, lakini kwa sababu ya mgeni ambao tumemleta. Mimi nikakwambia, naweza sema Bwana, wewe unajua maisha yangu, unajua kazi nafanya. So ukiniambia hiyo unaniambia kwa sababu najua maisha yangu vile inakaa. Lakini yule mtu ambaye akija hakujui, humjui, anaongea na Mungu, anampea na kupea. And if you believe in it, then it works. Praise be to God. Tuombe neema ambayo Mungu ametupea isituache. Majaribu ipo, majaribu ipo, kilio ipo. Utanuka vibaya kwa watu wengine, au utanuka vibaya kwa watu wengine. Vile unaimba hivyo, kuna watu wanasema sasa kutembea na huduma ndio hata hii sisi tunaimbaga tunaenda hivi, yeye anaturudisha kwa local. Yaani siku hizi ni sebene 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 sebene. Chibalonza wakati wake hiyo sebene haikukuwa. The songs are still touching our hearts until date. Mimi pole kwa kusema hii, kuna watu wanapenda wimbo za Rose Muhando. Kuna zile wimbo za Rose Muhando aliimba wakati ule, ukiniwekea na ile anaimba leo, nakwambia huyu mimi napenda hivi. Praise be to God. Shusho. Kuna zile wimbo kabla ya sebene kukuja, presha ya kupaka mafuta, presha ya kujidunga mashindano, ufure kuja, singing very nice songs, blessing hearts. Siku hizi hata akiimba wimbo, akiimba leo aitoe, kesho inaisha ladha. Mbona ya kitambo isiishe ladha, ya leo hii ya sasa hivi inaisha? God is working on what he makes for himself. For himself. Mungu afanyii kazi kitu wewe umejiandaa. Sasa hivi ningekuwa na pesa nimesimamisha V8 hapo nje. Niseme leo ni baada ya maji na maji nimejaza hapa na mtungi. Bwana tutaenda kuhubiri nje ndio watu wajae kanisani. Wataletana kama njugu. Njoo twende, twende, twende leo, twende. Leo wako twende.
Let's go. Lakini at the end of the day nimekuzia maji 2,000, maji nilinunua 20 bob, naongeza V8 pale nje, wewe unaenda na maji ambao ungeenda pale ununue 30 bob ukunywe. Nasema mjinga huyo ndio huyo ameenda. Pengine inaweza ikafanyika kwa sababu ya imani ulikuja kununua na hiyo maji, lakini haitadumu because imani ambayo umechukua na hiyo kitu hautatembea nayo milele. That's why itaisha. Tusimame juu ya miguu yetu. Nataka tusimame. Kuna mwimbaji ameimba, huyu Yesu ninampenda. Yaani hata mimi mahali nilipo, huyu Yesu ninampenda. Haleluya. Yaani ukijua tu jinsi huyu Mungu alivyo, utampenda bure. Yaani utampenda tu, utampenda tu, you will just love. Na kwambia utampenda.